Kutoka TMK Chege Chigunda naye pia amezungumza namna mwaka 2022 ulivyokuwa upande wake. Pia tulikuwa tunasafiri safiri sana. Vipi sasa, umekamilisha mipango yako yote uliyojipanga mwaka jana?
Unajua kutimiza vitu ni mtu mwenyewe. Mimi najua nini nimekitimiza, nini ambacho sijakitimiza. Na naamini vitu ambavyo nilitaka kuvifanya nimevifanya. Isipokuwa tu watu wana mazoea tu kwamba kutimiza vitu ni kuona labda video, kuona kusikia labda ngoma. Watu tunatimiza vitu vingi, miradi mingi. Sisi tunatafuta hela, tunahakikisha biashara zinaenda vile ambavyo tunataka. Biashara ambazo hatuwezi kusema, kamera hizi zinahusiana na biashara ya mziki tu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi mwaka 2022 nimetimiza vitu ambavyo nilitakiwa kuvitimiza. Yeah. Ulikuwa ni mwaka wa mapambano mengi. Nilikuwa napambana na vitu tofauti tofauti, life, familia, mziki, mziki wa Chege, mziki wa Mtizi Gang, Teen Star Kid, vitu kama hivyo tulikuwa tunapambana navyo mwaka 2022, na tunamshukuru Mungu tumeweka ramani vizuri kuonyesha kwamba tunaweza kuendelea kupambana na hivi vitu.
Okay. Nilikuona pia mwaka jana ulipata nafasi ya kuwa South Africa. Ulikuwa pia na Teen Star Kid ambaye ni msanii ambaye sasa naweza nikasema unamsimamia. Pengine labda unaweza ukatuambia nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Kulikuwa kuna projects labda ambazo ulikuwa umeenda kufanya pengine labda na wasanii kutokea South Africa, ama ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea?
Collab zimefanyika na wasanii wa South Africa. Unajua kwa nini tulikuwa tunaenda mara kwa mara South Africa? Tumeenda kwenye project zaidi ya 4. Teen Star Kid unajua anasoma yuko Uturuki, kwa hiyo anapokuwa anapata nafasi ya likizo tunafanya vitu vingi ili kuhakikisha tunakuwa na package ya vitu vyake vya kufanya. Na mwezi huu anakuja kutoka shule, kwa hiyo tutaanza kudrop zile kazi ambazo tulikuwa tunazifanya South Africa. Mapumziko haya mafupi ambayo umeona kuna ukimya wa miezi miwili ni kutokana na program zetu na vitu tunavyovifanya, but narudi kutoka shule tunaanza tena upya. Yeah.
Also kundi jipya lenye members wale wale, yani kundi jipya ndiyo, lakini wana kikundi ndo wale wale, sijui kama unanielewa. Kutoka TMK mpaka TNC, yani Temba, Nature na Chege. Ikumbukwe hawa walishawahi kuwa kwenye kundi moja na wakagombana, lakini now P-Funk Majani amewarudisha tena na wanakuja na album yao mwaka huu. E bwana.
P-Funk ameangalia vinara wa TMK ni kina nani, akachagua zile brand tatu. That's why hatukurudi na not kurudi kwanza, anafanya project ya brand tatu ambazo kila brand moja anajitegemea. Wakati wa ukimya wa kila mtu kufanya kazi zake, kila mtu alikuwa anakuza brand yake kwa namna anavyojua yeye. Kwa hiyo amechukua Temba, Nature na Chege na kuweka pamoja kutengeneza project ya album. Tumetengeneza album, tumemaliza album ya nyimbo 10 as Temba, Nature na Chege, TNC. Ukiona ile TNC ni brand, kila herufi na brand yake, Temba, Nature, Chege. Kwa hiyo ukiweka pamoja unapata kitu tofauti. And then amewaza mbali sana P-Funk kwa sababu sisi tumefanya group as kama TMK, lakini katika maisha yetu hatukuwahi kufanya album ya pamoja Chege, Nature na Temba. Kwa hiyo hii ni album ya kwanza kabisa katika maisha yetu ya muziki, na itakuwa ni album ya kitofauti sana, inakuja kushake industry kabisa, I promise you. Tumefanya na producers zaidi ya 7 nafikiri kwa haraka haraka. Kuna T-Touch, kuna Gachi B, kuna S2 Keys, kuna Daxo Charlie, kuna Tron, kuna T-Touch nimemtaja, na kuna P-Funk mwenyewe na wengine. Yeah.
Sawa, wakati P anakuja kukuapproach, bwana Chege, inabidi tufanye kitu fulani fulani na fulani. Wewe kwako ulipokeaje ukizingatia hapo katikati hamkuwa mkifanya kazi nyie watu watatu kama kundi kwa muda mrefu sana? Kwako ulipokea vipi?
Mimi ni mfanyabiashara na ninapofanya biashara naangalia maslahi yako wapi. Lazima kuna maswali magumu sana nilimuuliza na alinijibu ipasavyo, na nikajua kabisa nikifanya hivi faida yake ni 1 2 3, na sio faida ya kubabaisha babaisha, faida ambayo itanifanya niwe strong kwenye biashara zangu. Kwa hiyo nikaona sio kitu kibaya kufanya. Temba na Nature ni familia yangu na hakuna binadamu ambao hawapishani. Watu wanapishana afu wanaelewana na wanaweza wakapishana tena. Kwa hiyo huwezi kupromise kwamba tumerudi hatuwezi kuachana tena, no way. Inawezekana tumerudi tukafanya hii kazi na tukagombana tena tukapishana, Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atushikilie, sisi ni watu wazima, tufanye vitu ambavyo watu wanapenda. Sisi watu wanapenda, kuna watu wanapenda kutuona tunafanya kazi pamoja, na tumeona comment zao wanafurahia sana. Kwa hiyo yeah, tunafanya sasa hivi na albamu imekamilika tayari. Kesho kutwa tunaanza kushoot video. Tumefanya album ya nyimbo 10 na video zitakuwa 10.